Nimeona leo asubuhi MPs wamekataa kwenda kwa National Assembly kwa sababu waliitwa wezi na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto aliwaita wezi. Wakenya, wacha niwaulize swali. Nani amefundisha MPs wakuwe wezi? Nani amewafundisha mambo ya wizi? Kama sio William Samoei Ruto, ni nani amefundisha MPs? Hmm? Ni nani? Cha kwanza, wakati wa impeachment wa former deputy president Rigathi Gachagua, wakati wa impeachment MPs walipewa 30,000 each. 30,000 each wakapewa, ndio wafanye nini? Wapige yes, ndio Rigathi Gachagua aimpeachiwe. Alafu hapo mnatuambia ati MPs ni wezi. Ya, ni wezi, ni wezi, si ndio? Sijakataa, lakini nani amewafundisha mambo ya bribe? MPs wakuwe bribe ndio wapitishe bill fulani. Si Ruto ndiye aliwa bribe mambo ya wakati wa finance bill ya 2024, eh? 2024 2025 finance bill. Nani aliwa bribe wapitishe, eh? Walikuwa wanakaa mpaka usiku, wanaenda parliament mpaka zile siku sio za kwenda parliament, wakiongozwa na Kimani Ichung'wah, na Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa anabeba hizo pesa. Si William Samoei Ruto ndiye alikuwa anawahonga? Si ndiye alikuwa anawahonga ili MPs wafanye nini? Wafanye vile William Samoei Ruto anataka. Sahii anatuambia MPs wale ambao wako kwa committees fulani fulani wamekataa kupitisha mambo zao, mambo ya serikali, wanataka wabraibiwe ndio wapitishe. Sahii William Samoei Ruto amejitokeza anatangaza kwa public. So Wakenya, sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. MPs tuliwatuma pale waende wafanye nini? Wa present sisi, si ndio? Alafu watengeneze nini? Masheria, si ndio? Lakini MPs wamebeba tumbo zao wamepeleka pale, wanakorogwa na William Samoei Ruto. So sisi tunaweza ambia MPs, kitu cha kwanza tunataka mfanye hapo, kama mjachukua hizo pesa za Ruto, muimpeach William Samoei Ruto. Kwani kuimpeach William Samoei Ruto inachukua muda gani? Eh? Inachukua muda gani kuimpeach William Samoei Ruto? Inachukua muda gani? So kitu mi naweza ambia MPs sahii, Wakenya wamekasirika na nyinyi. Wakenya wamekasirika na nyinyi, wamekasirika kabisa, kwa sababu nyinyi ndio mnapitisha zile sheria za kuumiza wananchi wa chini. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anafanya kampeni zake 2020, 2020, kutoka tu 20, wacha tuseme tu 2020, 2018, 19, 20, 2021. Sasa hapo 2021 ilikuwa imechemka sana na 2022 William Samoei Ruto alikuwa na bribe MPs wakuje upande wake, si mbaya, lakini pale kwa parliament hatutaki mchezo hapo. So nyinyi mtuambie mnataka aje, kwa sababu hiyo parliament tutakuja mara ya ngapi? Mara ya pili, na itakuwa rahisi, itakuwa noma noma noma. So wakati William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga na MPs na masenators walikuwa pale Karen wakati wa PG meeting, Parliamentary Group meeting, ulisikiza vile walikuwa wanasema. So MPs walitoka pale kama wamekasirika, walikuwa wamekasirika sana. Hiyo ndo maana leo hawajafika pale kwa parliament. Si ati wako busy, wako busy kufanya nini? Na tumewatuma waende wafanye kazi, wako busy kufanya nini, eh? So wamekasirika, wamekasirika. CDF pia Raila Amolo Odinga anataka MPs wanyang'anywe CDF. Hiyo ni ukweli, mi sioni CDF inafanya nini, si ni kuiba tu, ni kuiba tu.
Hapo mimi si support, siwezi support broad based government, lakini hapo kwa CDF wanyang'anywe, wanyang'anywe mara hiyo hiyo, wanyang'anywe. Alafu MPs, kama hamtaki kuimpeach William Samoei Ruto, kwa sababu huyu jamaa ndiye anaharibu Kenya. Kama hamwezi impeach William Samoei Ruto, hatujui mnafanya nini hapo kwa parliament, kwa sababu ile meeting tuliona pale jana Karen, parliamentary group meeting, ilikuwa discussion ya UDA versus ODM, vile wanaendelea kukula pesa, vile wanaendelea kuiba pesa kutoka kwa Wakenya. Hiyo ndio discussion ilikuwa pale, kwa sababu mimi sikusikiza vile wanaweza saidia wananchi kupata kazi, vile wanaweza saidia wananchi ushuru za bidhaa zishuke, vile wanaweza saidia wananchi upande ya masomo, masomo ikuwe rahisi, eh? Vile wanaweza saidia wananchi hizi majambazi, sijui wanaitwa bandit sijui nini, wamalize. Sikusikiza wakidiscuss issues kama hizo. So pale ilikuwa discussion versus ODM versus UDA, vile wanakula pesa kutoka kwa Wakenya. So Wakenya ni sisi tukue mwangalifu na sisi tukatae mambo mabaya kutoka kwa serikali, mambo mabaya serikali ikifanya. So mi ujumbe yangu kwa MPs, impeach William Samoei Ruto. Impeach William Samoei Ruto, hii ndio nafasi nzuri sana. Msiogopeshwe na hao watu wa ODM. Hao MPs wa ODM ni wachache. MPs Kenya nzima, ondoeni watu wa ODM hapo. Impeach William Samoei Ruto. Asanteni sana kwa majina, mi naitwa William Jahome. Yes, president wa Bunge la Mwananchi. Thank you very much.